Kuna vitu katika maisha yetu wanaotutendea hatuna ubaya nao, na kuna vitu katika maisha yako waliokutendea hauna ubaya nao, na kuna uwezekano mkubwa wewe ndo umewatendea wao mema kuliko ubaya ambao wao wanakurudishia. Kwa kanuni namba 1 ya mwanadamu, unayemtendea mema sana ndiye anayekurudishia ubaya mwingi sana. Kwa kuwa makini na watu uliowatendea mema. Kuna mtu ananisikia aseme amen? Kuwa makini na watu unaowatendea mema. Wanadamu walio wengi, yule unayemtendea mema ndiye anayegeuka baadaye kuwa adui. Ndio maana nimewaambia mwanzoni kwamba kama unataka kupenda kwa moyo wako wote, kwa akili zako zote, kwa kujiachia, mpende sana Mungu kuliko jinsi ambavyo unaweza kuwapenda wanadamu wa aina yoyote. Hawa wanadamu wote unaowaona, 90% ya wanadamu duniani ni wanafiki. Wawe ni wanandoa, wawe ni wazazi wako, wawe ni marafiki zako, wawe ni ndugu zako, asilimia kubwa ni manafiki. Ndio maana rafiki yako unayemuona hapa kanisani ukamwamini, ukaanza kumpatia siri zako, huyo ndiye anayekuangamiza mwezi wa 12. Weka mipaka juu ya siri zako, jizuie. Sio kila mwanadamu lazima awe karibu na wewe, ila kila mwanadamu anaweza akafahamiana na wewe, lakini usimweke karibu na wewe. Kuna mtu ananisikia? Ila anaweza kufahamiana na wewe. Waruhusu watu wafahamiane na wewe, lakini usiwaruhusu watu wawe karibu na wewe. Namba 2, sio kila aliye karibu na wewe lazima ajue mambo yako. Kuna watu wanaweza wakawa karibu na wewe, lakini zuia wasizijue siri za maisha yako. Waache watu waone mafanikio yako, lakini usiwasimulie siri za mafanikio yako. Let people know how successful are you. Waache waone ulivyofanikiwa, lakini usimsimulie mwanadamu chanzo cha mafanikio yako. Usimsimulie mwanadamu siri za mafanikio yako. Usimsimulie mwanadamu kwa nini umefika hapo ulipo. Usimsimulie mwanadamu ajue kule unakoenda. Unatengeneza dimbwi na kundi la maadui. Huyu unayemsimulia haujui kesho atamsimulia nani, na hujui anayesimuliwa naye anaenda kumsimulia nani, na hujui atakayesimuliwa ni mtu anayekuwazia nini. Wengi tumekuwa maskini, wengi tumeshindwa kuendelea na masomo, wengi tumefilisika, wengi tumefukuzwa kazi kwa sababu ya kuwashirikisha watu juu ya mambo ya maisha yetu. Ogopa, ogopa sana.